Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani IPU Dr. Tulia Ackson amewataka wakulima nchini kuendelea kuzalisha na kuyapandisha thamani mazao yao, kwa kufanya hivyo kutapanua soko la kimataifa na kuwa na uhakika na kilimo. Dr. Tulia Ackson amesema hayo mkoani Njombe katika ufunguzi wa mkutano wa 28 na maadhimisho ya miaka 30 ya mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania bara na visiwani MVIWATA, uliokutanisha wakulima wadogo kutoka mikoa ya Tanzania na nchi mbalimbali, ambapo amesema ni wakati mwafaka sasa kwa wakulima kuongeza tija zaidi katika uzalishaji ili kulisha taifa maradufu zaidi.
Zaidi ya asilimia 90 ya wananchi wa taifa hili tunawategemea wakulima wadogo. Sasa yako mambo mengi pamoja na changamoto alizotaja mkurugenzi mtendaji. Amesema kwamba tumefika mahali ambapo kuna mahali sisi kama wakulima wadogo tunaona kama vile sisi tuondoke ama tuache kulima ili waje wale wakulima wakubwa wakubwa, alafu ndo mambo yatakaa sawa. Lakini leo nimewapongeza hapa na kuwashukuru kwa kulilisha taifa hili, na msiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Hiyo hoja sijaiona mezani huku kwenye bunge, maana mambo mazito kama hayo huwa yanatungiwa sheria, sijaliona. Na pia kwenye sera sijaliona kwamba linasema tunataka tuondoe wakulima wadogo ili waje wakubwa. Isipokuwa jambo nalotaka kuzungumza nanyi sasa, kuitwa mkulima mdogo si lazima uwe na shamba dogo, na pia si lazima utumie jembe la mkono.
Anthony Mtaka ni mkuu wa mkoa wa Njombe, amewataka Watanzania ambao ni wakulima licha ya kuzalisha mazao kwa wingi wakumbuke kuwaandalia watoto wao chakula ambacho kimeongezwa virutubisho.
Bora nyumbani. Mlo ulio bora hauutoi nje. Ni mboga za majani unazolima mwenyewe, ni parachichi unalolima mwenyewe, ndilo tunda. Kwa vitu vyote ukienda sokoni pale, kina mama vitu wanavyouza sokoni sio wanavyokula watoto wao nyumbani. Sokoni anauza mchicha, chainizi, spinach, majani ya maboga, lakini nyumbani ameacha makande meupe kama mimi mwenyewe nilivyo mweupe.
Kilio cha wakulima mbele ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, ambaye ndiye mgeni wa heshima katika mkutano huo, ni uhalali wa kumiliki ardhi, ambapo wameiomba serikali kulichukulia suala hilo kwa
Au tunataka kuwa na uhakika wa ardhi yetu ambayo ndio inatuwezesha tuwe wakulima. Pasipo ardhi ya uhakika hatuwezi kuwa wakulima, hata wakulima wakubwa au wakulima wadogo. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto, nafikiri zinaeleweka. Kuna mahali kunajitokeza wakulima wanasogeza pembeni, wanaingizwa au labda ni wawekezaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wakulima, kwa sababu leo umekuja daktari wetu, tunaomba tueleze kinachotuma. Tunaomba tuwe na haki ya kumiliki ardhi ya kutosha.